Kwamba maafisa wa EACC hii leo wamekita kambi katika taasisi ya KEMSA kuhusiana na tuhuma za ufisadi zinazozunguka usambazaji wa bidhaa na vifaa vya kukabiliana na janga la korona. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge yuko huko KEMSA na hivi sasa tunaungana naye ili aweze kutupatia taswira kamili ya yale ambayo yanaendelea. Gatete, pengine utueleze kwa sasa ni kipi ambacho kinajiri?
Na Mwanahamisi, tuko katika taasisi ya KEMSA ambapo maafisa wa EACC waliweza kufika hapa mapema mwendo wa saa 3 asubuhi ili kuendeleza tu uchunguzi kuhusiana na sakata ya KEMSA. Dakika chache zilizopita, Mwanahamisi, mkuu wa mawasiliano katika taasisi hii Elizabeth Mwai aliweza tu kutoa taarifa kwa waandishi wa habari na kutueleza kwamba maafisa wa EACC waliweza kufika hapa na bado wako ndani, na ya kwamba wameweza kuchukua tu baadhi ya stakabadhi ikiwemo kompyuta na stakabadhi zingine ambazo watakuwa tu wakizitumia katika kuendeleza uchunguzi. Hii kijiri tu siku 14 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo kwamba taasisi zote ambazo zinahusika katika uchunguzi wa sakata ya KEMSA kuweza kukamilisha uchunguzi chini ya siku 21, na tunajua kwamba tu wamesalia na wiki moja kuweza kukamilisha uchunguzi huo. Na haya yanajiri tu siku moja tu baada ya maafisa wakuu wa KEMSA kuweza kufika katika makao makuu ya EACC ili kuweza tu kuandikisha taarifa kuhusiana na sakata hii. Na kufikia sasa maafisa hao bado wangali ndani, na kutokana na taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa mkuu wa mawasiliano hapa Bi Elizabeth Mwai ni kwamba KEMSA itaendelea kushirikiana na tume ya kupambana na ufisadi ili kuweza tu kufichua ukweli ni kipi kilitokea katika kuagiza vifaa maalum vya kutumiwa kuwakinga wahudumu wa afya. Mwanahamisi.